Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa afya na uzima tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine. Ijumaa ambayo ni siku tukufu, siku ya kheri nyingi sana. Ni siku ya kusoma Suratul Kahf, ni siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni siku ya kukithirisha kuomba dua, kwani upo wakati katika siku hii mwanadamu akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake, Allah humkubalia. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu, atusamehe makosa yetu, awaponeshe wagonjwa wetu waliokuwa nyumbani na mahospitalini. Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu maiti wetu, na sisi tusife isipokuwa ameturidhia. Ndugu zangu, ikiwa ni siku ya Ijumaa, siku ya kukumbushana kama kawaida yetu, leo ninacho kisa ambacho kimenipelekea mimi kutafuta muda na kuzungumza maneno nitakayoweza kuyazungumza japo mafupi. Yuko bwana mmoja, rafiki yangu mmoja, amenipigia simu akaniambia binti yangu ameshaolewa na waume watatu. Ameolewa mara ya kwanza akaachwa, akaolewa mara ya pili akaachwa, na sasa yuko katika ndoa ambayo inalegalega. Nikamuuliza huyu bwana, kuna nini? Kwa nini binti yako anakuwa anaolewa akiachwa? Akanambia, wallahi binti yangu hana tatizo la aina yoyote, matatizo makubwa yako kwa mamake, yani mama wa huyu binti, yani mke wa huyu bwana. Asema nimefikia mahali nikamlia kiapo cha talaka, nikamwambia mke wangu, akiachwa binti yangu safari hii, hiyo na wewe itakuwa ni talaka yako, kwa sababu huyu mwanamke kunapopambazuka tu asubuhi, akiamka buibui kwa mtoto wake, yeye anataka kuimiliki nyumba ya mwanawe, yeye anataka kummiliki mwanawe, yeye anataka kumiliki watoto wa mwanawe, yeye anataka kumiliki pesa za mwanawe, yeye anataka kumiliki mume wa mwanawe. Yani yeye bado hajakuwa tayari kukubali kwamba huyu binti yake ameolewa na anatakiwa awe na uhuru wake wa kuishi na mume wake na watoto wake. Kitendo hiki kimekuwa kinasababisha huyu binti kuachwa na waume tofauti tofauti. Jambo hili ni jambo baya sana. Kwa hakika hakuna katika dhambi ambazo mwanadamu anaweza akajichumia kama kumgombanisha mtu na mke wake, hata kama wewe ni mzazi. Iwe kuna sababu za kisheria, lakini kinyume na hivyo utakuwa unajiingiza katika dhambi na katika sifa ambayo si nzuri. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, man afsada mraata ala zawjiha, yoyote yule atakayeleta uharibifu akasababisha mke na mume wakagombana wakaachana, falaisa minna, huyo si katika sisi. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa sallam katika hadithi nyingine akasema, laisa minna, si katika sisi, man khababa mraata ala zawjiha, yule atakayeleta maneno, atakayetia maneno katika nyumba ya mke na mume mpaka watu wakawa wameachana. Ndugu zangu katika imani, sifa ya kuachanisha mke na mume ni sifa ya Ibilisi, ni sifa ya mashetani, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala akitueleza kisa cha wakati wa Nabii Suleimani, wale mashetani waliokuwa wakiwafundisha watu uchawi, walikuwa wakiwafundisha katika jambo mojawapo, asema Allah subhanahu wa ta'ala, fayataallamuna minhuma, walikuwa wakiwafundisha watu hao ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji, yale ambayo watu wataachana, watu watafarikiana baina ya mume na mke. Huo ni uchawi walikuwa wakifundishwa. Sasa wewe unapoingia katika sifa hii, umeingia katika sifa za mashetani, sifa za maibilisi. Sikiliza hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema, inna iblisi yadhau arshahu ala alma'i, kwa hakika Ibilisi ameiweka kiti chake cha enzi, amekiweka katika maji, katika bahari. Yani ule Ibilisi mwenyewe baba anaishi huko baharini. Thumma yabathu sarayahu, kisha Ibilisi huwa anatuma majeshi, nendeni nendeni mkalete uharibifu katika dunia. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema faadnau minhu manzilat a'dhamuhu fitna, anawanadia, anawatangazia hawa anaowatuma hawa kwamba yule ambaye atakwenda kufanya ufitinifu, basi huyo ndio nitakayempandisha cheo, nitakayemweka daraja ya juu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa sallam Anaeleza, anasema yaji ahaduhum, anakuja mmoja wenu, fayakulu, anasema faaltu kadha wa kadha, mimi nimefanya hivi na hivi. Ibilisi anambia ondoka wewe, hujafanya lolote. Anakuja mwingine asema mimi nimefanya hivi na hivi, huyu mimi nimekwenda kuwalewesha watu, huyu nimekwenda kuwafanyia watu wafanye zinaa, huyu nimekwenda kuwafanyia watu wafanye hizi. Ibilisi anambia wewe hujafanya lolote, nenda tu. Atakuja mwingine shetani anasema ma taraktu hatta faraktu bainahu wa baina almar'at, sikuwaacha mimi mpaka nimehakikisha mume na mke wameachana. Ibilisi amwambia naam, anta neema, neema anta, kwa hakika wewe ndiye mtu wa sawa, ndiye mtu unayefaa kupandishwa cheo. Kwa hivyo utaona kwamba jambo la kuachanisha mke na mume ni jambo ambalo Ibilisi analishangilia, analipenda. Kwa hiyo lazima mtu ajiepushe nalo. Lakini tumalizie kwa hadithi hii ambayo itampa mama huyu na mama wengine faida. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam anasema maneno haya, la tuwaddi almar'atu haqqi rabbiha, hatoweza mwanamke kutimiza haki ya Mola wake, hata tuwaddi haki zaujiha, mpaka mwanamke huyu kwanza atimize haki ya mke wake. Hii ina maana ya kwamba hata mwanamke awe anafanya ibada kiasi gani, lakini mwanamke huyu kama hatoweza kutimiza haki za mume wake, kama hatoweza kukaa vizuri na mume wake, basi zile ibada zake zitakuwa zinapita patupu. Tuone uzito gani ambao mwanamume amepewa. Ipo hadithi nyingine ambayo Mtume sallallahu alaihi wa sallam anaeleza akasema, laitani angelipewa ruhusa, basi angeliwaambia wanawake wawasujudie waume zao, kwa sababu hawa wanaume wanachukua dhima ya mzazi ukakaa na mke. Sasa wewe kama mzazi unaruhusiwa, ni haki yako, unatakiwa utiiwe, unatakiwa uheshimiwe, yule ni mtoto wako, lakini mpe nafasi yake akae na mume wake, mpe nafasi yake yalee watoto wake, usimuingilie mwanao katika maisha yake. Wewe kama mzazi, wajibu wako ni kutoa ushauri, wajibu wako ni kumfundisha mambo ya kheri, ili aweze akaishi na mke na mume wake, ili aishi na mke wake, aishi na watoto wake kwa njia nzuri. Lakini wewe ukiwa ni kama mama au mama mkwe, wenda kuharibu ndoa ya mtoto wako wa kiume na mke wake, au ndoa ya binti yako na mume wake, hili sio jambo la sawa. Unajitia kwenye dhima ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni binti yako sawa, ni kijana wako sawa, lakini huyu ana mke wake, huyu ana mume wake, hawa na maisha yao, waache waishi maisha yao, wape uhuru wao. Wewe nenda kama mgeni kawatembelee. Unapoona wanakosea, waeleze katika njia ambazo sio za kuleta ugomvi, sio za kuwapangia. Usione uchungu ukimuona mtoto wako wa kiume anamwangalia binti yake, anamwangalia mke wake, anamwangalia mtoto wake. Usione uchungu pale utakapoona binti yako anamsikiliza mume wake. Usione uchungu, bali wewe shangilia na furahi, na uone kwamba binti yako yuko katika taa, uone kwamba kijana wako yuko katika jambo la kisheria. Lakini kinyume na hivyo utakuwa unajipeleka mahali pabaya. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awaongoze kina mama hawa ambao wanaingilia maisha ya mabinti zao na maisha ya vijana wao, kuwaharibia baina ya wake zao na waume zao. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe makosa yao na Allah awaongoze wasirudie mambo haya. Allah subhanahu wa ta'ala atupe mwisho mwema na tusife isipokuwa ameturidhia. Subhanaka Allahumma bihamdi wa ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.